Roho chafu ya shetani inapomwingia mtu hawezi kutulia. Bwana asifiwe sana. Anataka kuishi mbali na watu. Mtu huyu aliishi makaburini, alikuwa anajikatakata kwa mawe, alikuwa hakai na watu. Makaburini ni mahali pa upweke, mahali pa huzuni, mahali ambapo watu wametokwa na uhai. Makaburini, watu wanapo na makaburini wanajifunga vilemba, wengine wanavaa nguo nyeusi, wengine wanavaa ndala. Makaburini watu hawavai kokoko, makaburini watu hawapaki wanja, makaburini watu hawavai mawigi mazuri. Makaburini mahali pa huzuni, mahali ambapo watu wameondokewa na wapendwa wao. Makaburini mahali pa kilio. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa unatembea ukajiona uko salama, kumbe unaishi makaburini. Makaburi si lazima yawe ya Kinondoni tu pale. Makaburi ni mahali ambapo ni maeneo mabaya unayotembelea, maeneo machafu ambayo unayotembelea, utakuwa unaishi makaburini. Mungu atuhurumie sana. Mtu anayeishi makaburini anakuwa mpweke, ni mtu wa huzuni nyingi, ni mtu wa kilio, hana msaada. Lakini Yesu alipomuona huyu mtu anayeishi makaburini, akamwambia, ewe pepo mchafu, mtoke. Bwana asifiwe sana. Lakini wale pepo walikuwa pepo wa utambuzi, wakasema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Kwa maneno mengine, usiamini sana pepo anapozungumza, hawa ni waongo. Bwana asifiwe sana. Wanaweza wakasema jambo ambalo si sahihi. Lazima uwe na usikivu mkubwa sana rohoni, ujue kwamba huyu pepo anakudanganya au anaongea kitu ambacho ni cha ukweli. Bwana asifiwe sana.